Jina langu ninaitwa Mchungaji Konstantini Mkandya. Mshukuru Mungu kwa neema yake natumika hapa. Napenda kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya ibada ya leo. Mungu ametubariki, ametusaidia, tumekuwa na ibada mbili na zote zimefanyika vizuri, lakini pia tunamshukuru Mungu tumekuwa na ushirika mtakatifu. Mambo yote yamekwenda vizuri, tunamtukuza Mungu kwa ajili ya hilo. Ninapenda kuzungumza kwa habari ya jengo hili ambalo liko mahali hapa. Ni jengo la kanisa ambalo litakuwa na ofisi 6, lakini pia litakuwa na studio ndani yake, na tutakuwa na underground ambapo kutakuwa na kumbi mbili. Na tunamshukuru Mungu sana kwa ushirikiano wa Wakristo mahali hapa. Ni Wakristo wachache kama 250 hivi, lakini wanajitoa, wanatoa sadaka zao na mali zao toka mwanzo mpaka tulipofikia hapa. Ni nguvu ya Wakristo, wanashirikiana kwa umoja. Lakini pamoja na hayo tunaendelea kumtukuza Mungu kwa sababu gharama ya jengo letu ni kubwa, linagharimu bilioni 1.8. Tuna matumaini kwamba tutafanya na tutamaliza, kwa sababu hii ni kazi ya Mungu. Na Mungu ana watu wengi, wakiwemo wa kwanza ni waumini walioko mahali hapa, lakini pia na waumini wengine kokote wanaoweza kusapoti kazi hii tunawakaribisha, mlango uko wazi ili kazi ya Mungu ipate kumalizika kwa utukufu wa jina lake. Lingine napenda kumshukuru Mungu kwamba kanisa hili ni kanisa la umishonari, kwa maana ya kwamba lilianza katika mazingira ya kimishonari, lakini pamoja na hayo limeendelea sasa kuwa mbegu katika ukanda wa huku. Limehusika kufungua makanisa mbalimbali ikiwemo Babati ambayo sasa ni pastoreti, Njiro ni pastoreti, Moshi ni pastoreti, lakini pia Enduleni ni pastoreti, lakini pia kanisa la Namanga ambayo ni Local Church, kuna kanisa la Longido ambalo pia ni Local Church, kuna kanisa la Bomang'ombe na makanisa mengine mengi yamefunguliwa na kanisa hili na likawekeza nguvu, na kila mahali walikofungua walijenga, walitoa mali zao wakanunua viwanja na kujenga. Na kwa sasa kazi ya umishonari inaendelea bado kwa makanisa mawili yaliyoko umishonari kwa Masai. Kanisa la Longido liko Masaini na kanisa la Namanga liko mpakani, lakini ni eneo la umisheni pia. Kwa kanisa hili linaendelea kushughulika na watumishi wa mahali kule kuwawezesha mahitaji yao yote, lakini pia linahusika na ulipaji wa mapango ya nyumba zao, lakini pia linahusika na limehusika kununua viwanja na kujenga, na kwa sasa lina mpango wa kujenga na kuanzisha pasoreti mpya ya Namanga. Mpango uliowekwa sasa umeunganishwa kijimbo, itakuwa ni kujenga nyumba ya mchungaji, na atakapokamilika tutaomba mchungaji na kuwa pastoreti. Kwa hiyo kanisa hili linao moyo wa umishonari sana na limeifanya kazi hii kwa juhudi zote. Tunamtukuza Mungu sana kwa sababu ya moyo huo. Tunaendelea kuziona baraka ambazo tunaziona ziko mahali hapa za majengo, lakini pia tuna shule. Tunamshukuru Mungu sana, shule yetu imesajiliwa kisheria, ni darasa la kwanza hadi la sita. Na kwa sasa tuna madarasa mawili. Kuna darasa la kwanza na darasa la pili, lakini pia yapo madarasa ya awali mawili. Kuna pre-unit na kuna middle class. Tunamshukuru Mungu sana, tunaziona baraka za Mungu hazijapungua kwa sababu ya kuifanya kazi yake. Kwa moyo wa umishonari uko ndani ya kanisa hili, ninamtukuza Mungu sana kwa sababu umefanyika kuwa mbegu ya baraka mno. Na baada ya kukamilisha sasa ujenzi wa pasoreti mpya nyumba, tunatarajia sasa kuacha wajitegemee, tuanzishe mahali kwingine, mahali ambako injili haijafika. Kwa hiyo Mungu awabariki wote mnaosikia ujumbe huu. Wito wangu kwa makanisa mengine, wanapaswa kufanya pia kama ambavyo wengine wanafanya, kwa sababu hiyo ni amri na hilo ni agizo ambalo kila mmoja anapaswa kulifanya, tupaswi kulikiuka. Kwa hiyo watu wasije wakaona tu kwa sababu wako maeneo ambayo ni mazuri alafu wakashindwa na kukaa hapo tu, wanatakiwa kutoka kupeleka injili sehemu zingine. Kisana ni mimi nilisema Mchungaji Konstantini Thomas Mkandya, ninatumika mahali hapa kama mchungaji kiongozi. Bwana awabariki sana wote mnaonisikiliza.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Charles Makaranga, mwenyekiti wa ujenzi kanisa la AICT Majengo, na tumeendelea kufanya kazi ya ujenzi mahali hapa. Tulianza mwaka jana 2024 Kwa hiyo mpaka sasa tuko katika hatua ya msingi, na kwa hiyo bado hatujakamilisha, lakini tuna imani kwamba mwaka huu Mungu akipenda tutaweza kukamilisha huo msingi, na hivyo baada ya hapo tutaendelea na ujenzi wa kanisa lote kwa ujumla. Na hivyo likiisha ili kanisa, malengo yetu ni kujaribu kuleta watu mbalimbali kuja kuabudu katika kanisa letu hili, kwa sababu litakuwa na nafasi kubwa ambalo linaweza kubeba watu 1200. Na kwa hiyo hata tunatarajia pia kwamba wamishonari ambao watakuwa wanakuja katika maeneo yetu, kwa sababu eneo la Arusha mara nyingi liko katika kipindi cha umishonari. Na kwa hiyo tuna imani hata kama wakija 1000 wanaweza kuingia katika hilo kanisa na kuweza kuwahudumia. Kwa hiyo tuna imani kabisa malengo yetu yanaweza katimia baada ya hilo jengo kukamilika na mambo yote yatakwenda vizuri kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Emmanuel Jackson Matogoro, ni mkuu wa idara ya habari katika kwaya ya AIC Arusha Kwaya. Kwetu sisi kama idara ya habari ya Arusha Kwaya tuko tayari kushirikiana na kwaya na kushirikiana na kanisa kuhakikisha kwamba tunaitangaza Injili na kila mtu imfikie popote pale alipo. Huzani habari ya umisheni ni ya watu wa nje au wazungu ndo wanaweza kufanya hivi vitu, lakini umisheni ni unaweza kufanywa na kila mtu ambaye anawiwa na anaguswa kufanya hivyo. Sisi kama timu ya media ya AIC Arusha tuko tayari kushirikiana na kanisa na tutafanya hivyo ili kila mtu apate habari njema ambazo tutaweza kuzirusha kutoka kwenye kwa watu ambao wako kwenye mazingira ambayo hawezi kufikiwa na wengi. Amina.
Kwa majina ninaitwa Makula Monde, ni katibu wa AIC Arusha Kwaya. Kwa neema ya Mungu, AIC Arusha Kwaya ni kwaya ambayo inalelewa na kanisa la Local Church ya Majengo Arusha. Tunamshukuru Mungu kwa huduma ambazo tunaendelea kuzifanya katika mkoa wetu. Tumekuwa tukiendelea na umisheni katika maeneo mbalimbali. Tumeweza kupanda makanisa kadhaa ambayo yapo katika mkoa wetu wa Arusha. Kumbuke kwamba kanisa hili ni kanisa mama katika mkoa huu. Kwa hiyo makanisa ambayo yamezaliwa mengi katika mkoa huu, AIC Arusha Kwaya imeshiriki moja kwa moja katika upandaji wa makanisa, na hata makanisa ambayo ni ya mwishoni kabisa kufunguliwa iko AIC Namanga, AIC Longido, lakini bado tunaendelea na mipango ya kuendelea kuzaa makanisa mengine zaidi kama umisheni katika maeneo yetu, kuhakikisha kwamba huduma ya kanisa katika mkoa wa Arusha hasa pembezoni inaenda kukamilika, lakini makanisa yanaenda kupandwa na kuongezeka zaidi. Kwa hiyo tunayo mipango kufungua kanisa Mto wa Mbu na maeneo mengine ambayo bado hakujafikiwa na makanisa. Mungu atusaidie ili tuweze kufungua makanisa hayo kwa ajili ya utukufu wa Mungu wetu.